Pasi na shaka mambo ni mazuri kwako wewe mfuatiliaji wa Rich Sports, kwa sababu umekuwa hupitwi na updates mbalimbali za kimichezo, kwani Rich Sports ndio chaka pekee linalokusogezea zile updates zote tamtam za kimichezo zinazoendelea kuangaza kunako viunga mbalimbali. Kama bado huja subscribe, na kusihi bonyeza neno lililoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zozote mpya zinazowekwa katika Rich Sports. Basi wewe utakuwa ni wa kwanza kufikiwa na taarifa hizo, kwa sababu Rich Sports tunaweka taarifa zilizokuwa na ukweli ndani yake. Rich Sports hatunaga mbambamba. Kunako klabu ya Simba Sports ambayo hivi sasa ikiwa huko nchini Misri katika pre-season ikijiandaa na msimu wa 2022 2023. Leo hii imecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya Ismaily ya huko nchini Misri katika jiji la Ismailia. Mchezo huo umemalizika hivi punde kwa Simba kutoka sare na timu hiyo kwa goli 1-1, ambapo goli la Simba lilifungwa na Augustine Okra, akiwa huyu ni mchezaji mpya kikosini hapo ambaye amejiunga hivi karibuni na Simba Sports Club akitokea huko nchini Ghana, ambapo licha ya kupata matokeo hayo pia vile vile Simba wamemuongeza mkataba mchezaji wao ambaye huyu ni kiungo mahiri kabisa na ni kiungo anayeitumikia timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, wenyewe wakimuita kiungo punda Mzamiru Yassin, ikiwa hivi sasa tayari wameshamuongeza mkataba wake na hivi sasa mkataba wake ukiwa unakwenda kumalizika mnamo mwaka 2024, ambapo Simba wao katika mchezo huo wa kwanza wa kirafiki waliocheza wameahidi kwamba watacheza michezo mitatu ya kirafiki kabla ya kurejea jijini Dar es Salaam kuelekea katika tamasha kubwa la Simba Day, ambapo mchezo huo wa kwanza wa kirafiki waliocheza siku hii ya leo wametoka sare kama nilivyotanabaisha hapo mwanzo, wametoka sare ya goli 1-1, goli hilo likifungwa na Augustine Okra ambaye alijiunga kikosini hapo hivi sasa wakiendelea na mazoezi mbalimbali, huku Augustine Okra akithibitisha umahiri wake kwa kupachika bao hilo moja na kuifanya mechi hiyo imalizike kwa sare ya goli 1-1. Hivi sasa klabu ya Simba imebakiwa na michezo miwili ya kirafiki kabla ya kurejea jijini Dar es Salaam na kumaliza msimu wao wa mazoezi, yani pre-season ya kujiandaa na msimu wa 2022 2023, huku tayari kiungo punda Mzamiru Yassin ambaye yupo katika majukumu ya timu ya taifa Taifa Stars kwa ajili ya kuwania tiketi ya kufuzu michuano ya CHAN akiwa tayari ameshaongezwa mkataba wa miaka miwili ambaye mkataba wake utamalizika mpaka 2024. Sasa je, nini ambacho kitaendelea kujiri? Salia nasi Rich Sports, tuendelee kukujuza vile vyote vinavyoendelea kuangaza kunako viunga mbalimbali vya kimichezo. Usicheze mbali mtazamaji, na kama bado huja subscribe na kukumbusha, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zozote mpya zinazowekwa katika Rich Sports. Basi wewe utakuwa ni wa kwanza kuzipata taarifa hizo, kwa sababu Rich Sports hatunaga mbambamba. Lakini pia nikushauri usisahau kulike, kushare pamoja na kucomment, ambapo ukifanya hivyo utakuwa umejiunga na familia kubwa ya wanamichezo wenzio ya Rich Sports. Ama kwa hakika Rich Sports tunakuweka karibu na michezo. Mimi ni Abdulrazaki Omari.